Hii ni namna rahisi ya kushinda tatu mzuka, na kwa taarifa yako tu, shinda mara 200 ya dau lako na upate hadi shilingi milioni 6 ndani ya dakika 5 tu. Bwana.
Mr. Storyteller behind the mic, niko na brother, wengi wanamuita legend Albaisa Handsome. Ni aje bro?
Poa, niambie.
Kama kawa.
Kama kawa mwanangu.
Nikaona so kesi, nikapiga matingilingili tuka drop kipande cha Tabata Kimanga. So far ni maarufu sana hapa maskani. So far umekulia pia hapa, sio?
Hapana, mimi bwana, story yangu nimezaliwa Kariakoo, nimekulia Kariakoo, baadaye tena tukahamia Ilala, nikakaa tena Posta, nikaja ndo tukaja tukahamia Magomeni, alafu Tabata.
Ah, basi umaarufu wako yani kitaiki, yani tumedrop tu hapo kwa Baisa wapi? Ah, hapo mbele hapo chapo tena. E bana, this time umekuwa ukiachia ngoma tap tap, umeachia Raha ambayo umeimba so far, umeonyesha utofauti mkubwa sana. Share experience yako, kwa sababu mara ya kwanza pia ulikuwa ukifanya muziki wa kuimba kuanzia mapozi huko and stuff. Ilikuwaje kwaje mpaka kuona this time ngoja niimbe kwenye ngoma?
Kiukweli na kitu ambacho moyoni sometimes kinaniambia una kipaji cha kuimba, kwa nini umeacha hiyo kitu? Na pia nikitembea baadhi ya sehemu ambazo nafanya matamasha, watu wananiambia kwa nini umeacha ile style yako ya kuimba? Kwa hiyo kikubwa ni biashara. Biashara yangu ilihamia kwenye rap na watu waliipenda. Na nikasema basi wacha nifanye rap kwa sababu mwisho wa siku lazima nipeleke chakula mezani na watu waishi. Kwa hiyo sasa hizi nyimbo za kuimba zinakuwa ziko ndani, tunakuwa nazifanya na nashindwa kuzitoa. Kwa hiyo kuhusu kwa nini labda niliimba ni kwa sababu bado naamini napenda kufanya mziki wa kuimba, lakini soko la mziki wa kuimba nafikiri bado sijakuwa rasmi kutia mguu. Yeah.
Yeah, baada ya Raha umeachia Kiuno. Una stock ya ngoma ngapi mpaka this time ndani?
Nimeachia Raha, alafu pia nika release Aslay Nitabadilika, alafu Kiuno. Na stock ya ngoma kama haziwezi kufika 100, lakini ziko nyingi kwa sababu Raha nimerekodi miaka 2 iliyopita, Kiuno miaka 3 iliyopita, Nitabadilika naye ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ni nyimbo nyingi ambazo nimerekodi na stock nyingi, na sasa hivi nafikiri ni muda wa kuziachia zote.
Katika ngoma yako ya Hatutaki Kesi na Richard Mavoko kuna lyrics ambayo inasema mitaa inanilinda bila sina bodyguard.
Sina bodyguard.
Yeah, good thing. Umekuwa ukijichanganya sana na washikaji kitaani. Washikaji wamekuwa wakikubali sana everything your company. Unafikiri kujichanganya na washikaji kitaani inakujengea nini msanii na inaharibu nini? Na kama inakujengea, inakujengea nini na kwa sababu gani? Na kama inakuharibia, inakuharibia nini na kwa sababu gani?
Kwa msanii yoyote au kwangu mimi?
Kwako eh.
Kwangu mimi hainiharibii kitu kwa sababu kwanza najisikia faraja sana napokuwa nimejichanganya mtaani, kwa sababu naanza kujitafuta, najigundua sasa da kweli ni heri Samir. Kwa sababu unapokuwa sijaingia mtaani na kuwa naishi kama Mr Blue kwa muda mrefu sana, kitu ambacho sio mimi, kwa sababu mimi kabla ya kutengeneza Mr Blue hata kwenye nyimbo zangu nimesema ni mtu ambaye nilikuwa mitaani sana na washikaji, ila baada ya kuwa Mr Blue sitaki tena kuacha mtaani. Kwa hiyo nikirudi mtaani nahisi kama nafanya kitu ambacho Mungu kaniagiza, ni sijasahau nilipotoka.
Meja Kunta umembless bonge moja la remix Mamo. Ilikuwaje kwaje kukutana na Meja Kunta, idea, share experience kwenye kupita kwenye beat ya Singeli?
Meja Kunta amenikutanisha mtu mmoja anaitwa G-Maker. G-Maker namshukuru sana, alinisaidia Mbwakoko. Yeah, alisikiliza limbo Mbwakoko akatokea kuipenda, akasema atagharamia video, akamtafuta Eddie akagharamia kila kitu, mimi sijatoa hata shilingi 10. Salute kwa G-Maker, pale ndo nikaanza kujuana naye. Umeona? Kwa hiyo alivyonisikilizisha ile nyimbo nikaona kweli kwamba dogo ana kipaji na sauti, na mimi nikambless nikaingiza sauti, japokuwa mwanzo nilikuwa sidhani kama nitaweza, lakini unajua ukishakuwa na uwezo wa kitu fulani Mwenyezi Mungu anakubariki na unakifanya tu.
Kibongobongo wewe ni msanii pendwa sana Mr Blue. Rais tuseme au waziri wa michezo ametoa shilingi milioni 50 ngoma yako ya Mapozi ifanyiwe remix. Unafikiri ni msanii gani wa kike ambaye anaweza kafiti hapa?
Maua Sama.
Sawa.
Yeah.
Kwa nini?
Sauti yake nzuri sana.
Nzuri sana.
Yeah.
Nipangie top 5 ya wasanii wa hip hop na wewe utakuwa namba ngapi?
Kwa bongo.
Yeah, bongo.
Kwa bongo, kwa bongo, kwa bongo, kwa bongo, kwa bongo, kwa bongo. No, nitawapandisha chati.
Utawapandisha chat.
Yeah.
By the way, niambie utakuwa namba ngapi? Usiwataje ila utakuwa namba ngapi?
Au kiukweli kwa bongo, wasanii wa hip hop ambao mimi nawakubali, hiyo nakutania tu na ila kuna wasanii ambao nawakubali. Kwa mimi, kwa mimi, kwa mimi, kwa mimi, kwa swali gumu sana bana. Mimi nawakubali wote, wasanii wote mimi nawakubali wote, lakini kuna wale ambao nawapenda sana. Yaani nawapenda sana, mimi siwezi kujiweka.
Huwezi kujiweka.
Itakuwa sio kitu kizuri. Alafu nikisema pia nitaje kadhaa, wengine watajisikia vibaya.
Sio.
Lakini wote wanafanya vizuri. Yeah.
Noma sana. Katiba imependekeza muziki wa Bongo Flava uwe na rais. Unafikiri vitu gani ambavyo vitaangaliwa sana? Sifa gani ambazo zitaangaliwa?
Rais wa Bongo Flava kwanza asiwe mbaguzi. Pili awe na kipaji cha kweli. Tatu awe na upendo na mashabiki wake wa dhati. Alafu asaidie wengine. Alafu cha mwisho I don't know, lakini hivyo nafikiri vinatosha.
Haya. Mimi nakupangia top 3 ya watu ambao wametoka vyama tofauti, vyama tofauti alafu wote wanagombea nafasi ya urais. Unipointie mmoja ambaye wewe unaweza kumpa kura yako. Alikiba, Harmonize, Diamond Platnumz.
No comment.
No comment.
Yeah, kwa sababu ndio yale yale ya kubagua. Unajua wote ni wasanii na wote ni marafiki, wote wanatafuta ugali, wote siwezi kubagua. Sasa nikibagua ndo zile sifa tunazorudi ambazo umenitajia hapa, asiwe mbaguzi, asiwe nini. Kwa hiyo nafikiri kwa mimi nitawapa wote tu.
Mr. Blue, I think una hang na washikaji wengi sana. Ukimkuta mshikaji anasoma conversation za mwanamke wako kwenye simu yako, utamchukuliaje?
I say itakuwa so vyema hata ni alafu ndo watajua upande wangu wa pili kwamba Blue mpole kumbe mkorofi. Kwamba kumbe naweza nikamletea masimba, yani
Utabwata.
akafurahi mwenyewe. Yeah.
Unaupa ukaribu wa asilimia ngapi kati ya mshikaji wako na mwanamke wako?
Inategemea sasa kama mwanamke ambaye umeshamuoa ni mkeo, lazima mkeo kwanza awe rafiki yako, awe kila kitu chako, kwa sababu mkeo unalala naye ujue. Mshikaji mnakutana kijiweni jioni, yule unaolala naye yule lazima uwe naye care sana. Wataalamu wa mambo wanasema kuishi na mwanamke lazima uwe na akili. Tumia akili nyingi, sababu unaishi na mtu ambaye ni sawa sawa kama unafuga chui. Unaelewa? Yaani ukifuga chui unaweza ukaishi naye vizuri tu, lakini kama hujaishi naye kiakili anakumaliza mwenyewe mfugaji.
Kwa makini.
Ndio mambo yanavyoenda.
Ushawahi ku experience maisha ya kutembea peku, maybe kwenda school hivi?
Mimi peko sijawahi kusema kweli. Mamangu alikuwa ni mtu ambaye hajiwezi sana, lakini alikuwa anapambana sana. Ndio maana mimi role model wangu ni mamangu kwenye maisha yangu.
Wa kwanza
Wa kwanza duniani ni mamangu, kwa sababu ni mama ambaye alikuwa hana kitu, lakini aliweza kulea wanaume watatu na msichana mmoja bila yeye hajasoma wala haja. Kwa hiyo tukija kwenye hiyo point yako hiyo ya
kutembea peku yani.
kutembea peku, mamangu alikuwa anapambana sana. Mimi nakula midundo na shine, yani mpaka ukiniona unaweza kujua na kama Masaki, kumbe Kariakoo jumba bovu. Mtaa Somali jumba bovu.
Noma sana.
Wanalijua wote lile jumba ndio lilotokea.
Okay. Mbali na ngoma ya raha ambayo umeimba, pengine tutegemee kuja kwa ngoma nyingine tena ambayo unaimba.
Yeah, soon soon soon. Natoa tena nyimbo zingine za kuimba, natoa nyimbo za kurap na nyimbo za reggae. Yaani kwa sasa hivi nimekasirika. Nimeona wali, maharage na mchicha peke yake haitoshi kwenye meza ya Mama Heri. Nataka ongeze na kuku na juice. Kwa hiyo naongezaje? Ni miziki tu.
Mixer.
Miziki mpaka waone kwamba nimepagawa na muziki. Yeah.
Noma sana. Mshikaji kaamka asubuhi kakutumia message ya mambo, unamchukuliaje?
Mshikaji wa kawaida.
Mchizi. Mambo.
Mambo gani hayo?
Ni mambo yani, kakwambia tu mambo.
Mambo, aisee, namchukuliaje? Chukulia poa tu, kaniambia mambo vipi mwana? Ni poa tu. Yeah, tu mimi ni poa tu.
Sisi tulishazoea kwamba kwa mfano mimi nakucheki Baisa. Oya Baisa ni aje? Kama kawa, kama kawa za kiuni.
Kiuni za kiuni na kuna za kidemu, unajua huyu demu. Unajua sometimes washikaji nao hawajui kutumia mitandao, na wengine walikuwa darasa la 3C, wanakuwa kidogo akili zao hazijakaa vizuri. Kwa hiyo unakuta hata kwenye mambo ya mitandao unakuta mwanaume anakuandikia hi. Ushakutana nazo hizo. Ukiangalia unaona, ndio hivyo. Wengine wanakuwa hawajui maana halisi ya jambo ambalo wanalifanya. Kwa hiyo mimi kama mtu ataniambia hivyo nitaona hajajua matumizi halisi labda au wapi pa kuweka. Yeah.
Okay, pengine labda Mr. Blue una ndinga, una push. Ulishawahi kuzinguliwa na traffic
Mara kibao tu.
mara kibao? Na ilikuwa kwenye situation gani?
Ni katika hali za kawaida kama raia wa kawaida, unakuwa sometime unajisahau hujafunga mkanda, au sometime unakuta kibali kimeisha, umeelewa, umepitiza muda. Ni vitu ambavyo vilishatokea, ila sasa hivi niko makini. Sasa hivi nafunga mkanda na leseni na kila kitu, kwa sababu unajua usitumie sana jina lako kuchapa, na twende kama sheria inavyosema. Yeah, kwa hiyo vitu kama hivyo vishanikuta kama raia na nikajirekebisha.
Mr. Blue, kwenye game wewe ni kitambo sana. Share experience yako kushambulia majukwaa ili uweze kuwapa mioyo wa washikaji ambao wanakuja hapa.
Mimi nachoambia kwanza ni mambo mengi ya kufanya kwenye music, lakini kipaji peke yake hakitoshi, lazima uwe na nidhamu. Na nidhamu yenyewe ni nidhamu ya kuheshimu watu wa nje na kujiheshimu wewe mwenyewe katika kazi yako, basi utafika mbali na watu watashangaa. Mimi hayo tu sina.
Thank you for your time.
Yeah, I represent Micharazo. Ba.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.